Nao na ni nani ambao hawa watu unaongea nao ama unakaa nao wanakupeleka mahali penye panafaa ama hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Ukristo si cheo tu, bali ni maisha ya kila siku. Ukristo si cheo, bali ni maisha ya kila siku. Kila siku nafaa tuishi maisha ya Ukristo. Msikuwe watu ambao wanasema unatoa Ukristo leo, ama ukiingia kanisani, ukiingia kwa hiyo mlango ndio unavaa, lakini ukitoka nje hauna Ukristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe haujatembea, hautembei katikati ya watu ambao ni Wakristo, marafiki wako ni kina nani? Ni nani rafiki yako? Huyo mtu rafiki yako kuna mahali anakupeleka, na hapo mahali anakupeleka na ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kutembea ama jinsi ya kufurahia kibali cha Mungu. Wacha tuanze na Amos, kitabu cha Amos 3:3.
Maandiko yanasema kwamba katika Amosi 3:3, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Haleluya. Hauwezi tembea na mtu kama mchapatana. Hauwezi tembea na rafiki. Rafiki yako ni nani? Huyo rafiki ni Mkristo? Huyo rafiki wako ni Mkristo? Kama ni Mkristo, na mnaenda wapi na yeye? Sababu pia wewe Mkristo unafaa utembee na Mungu. Mungu hawezi tembea na mtu mwenye si wake. Mungu hawezi tembea na mtu mwenye hatembei na yeye. Yaani huwezi kosa kutembea na Mungu na Mungu atembee na wewe. Ukitembea na Mungu, Mungu naye atatembea na wewe. Ukiomba baraka kwa Mungu, Mungu naye atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na Mungu, Mungu atatembea na wewe. Na wewe nawe ukiomba baraka utapewa. Sababu Biblia inatuambia kuwa ukiomba utapewa, ukitafuta utapata. Si ni kweli? Mathayo 7:7. Ukitafuta utapata, ukiomba utapewa. Mtafute kwa ukweli utampata. Unajua kuna watu tunaenda kanisani sababu ni desturi. Jumapili unafaa tuende kanisani. Hatujui ni kwa nini tunaenda kanisani. Hatujui. Hata wengi nikiuliza saa hii mada ya mwezi huu ni gani, hakuna mtu anajua. Kuna wachache sana watajua. Inamaanisha nini? Unakuja kanisani kimwili sababu ni desturi. Tusifanye kuwa kanisani kama desturi, lakini tujue neno la Mungu. Ndio sababu sisi huwa nasema integrity, tuko tofauti na vitu zingine vyenye watu wanafanya. Kama unaelewa jina integrity vizuri, uende kwa dictionary uangalie inamaanisha nini. Unafaa kuwe pure, unafaa kuwe msafi. Afadhali watu wakuwe wachache lakini wasafi. Sisi hatufanyi sarakasi. Hatutakwambia vile makaburi tunaona makaburi kwenu, tunaona makaburi kwenu, naona makaburi kwenu. Hatutakwambia hiyo maneno. Kwani wapi hakuna makaburi? Wapi hakuna makaburi? Huko kwenu hakuna mtu umezika. Si kuna watu wamekufa huko kwenu? Hatutawafanyia vituko na sarakasi ya kusema naona makaburi, naona huyo jirani wa juu huyo, huyu wa chini. Una create hatred kwa watu. Kwa sababu integrity tunasema tunafaa tukue pure. Vitu ya sarakasi hatutaki. Tufunze watu neno la Mungu na watu wajue neno la Mungu na waishi vile neno la Mungu linasema. Si kufanyia watu sarakasi bila kuweka watu fear, kuweka watu woga. Mtu anashinda woga. Ati mimi naona kaburi. Ati mimi naona ajali. Si ajali huwa zinafanyika. Haleluya. Unatembea na nani? Na nani anakuambia nini? Haleluya. Anakuambia nini? Mungu naye anajua wale watu. Mungu anajua watu. Utajificha kwa pastor, utajificha kwa mchungaji mimi, utajificha kwa wazazi wako, utajificha, lakini Mungu anajua wewe ni wake ama si wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujua. Wacha tuangalie Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 2:19. Mungu anajua walio wake. Kama wewe si wake hujui, Mungu akujui. Anakufikiria ajui, anakujua wewe si wake. Wewe unakuja tu kufunika pastor macho, kusoma soma.
Ndio sababu niwaambia ibada ya kwanza, watu wote wanakuja kanisani, si wote wanatafuta Mungu. Kuna wengine wako kwa mission tofauti. Mission yao ni tofauti. Haleluya. Mission, tufunze neno la Mungu. Wewe ufuate neno. Timotheo wa pili 2:19. Umefika hapo? Somea haraka.
Maandiko yanasema kwamba lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, mwenye muhuri hii.
Unasoma wapi?
Timotheo wa pili 2:19.
Yes, tuendelee.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Bwana anajua nani?
Walio wake.
Walio wake. Na kila mfanya nini? Amtajaye nini? Neno la Bwana awache uovu. Haleluya. Ukijua, lakini unajua Yesu naye alituambia nini? Alituambia hii dunia iko na mambo mengi, lakini yeye alishinda. Ukijua umeingia kwa uovu nani? Kuna mambo utafanya si mzuri, haifurahishi Mungu. Na hata usikuje kuambia pastor. Wewe tafuta tu kona moja. Pika makoti, ambia Mungu atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu anajua walio wake. Utajificha kwangu, utajificha kwa mtu mwingine, utajificha kwa wazazi wako, lakini Mungu anakujua. Anajua wewe si wake. Haleluya. Wewe si kama wewe ni wake, anajua wewe ni wake, na kama wewe si wake anajua. Na ni Mungu, ni Mungu mwaminifu. Na ni Mungu ambaye amejaa na huruma. Hata kama umefanya nini. Mara mingi nawapeanga mfano wa Paulo. Paulo alikuwa Wakristo nani? Paulo hakuwa anaua watu wakati alikuwa Sauli. Alikuwa anaua watu, si watu tu, wa Kristo. Lakini wakati Paulo aliokoka akabadilika, Mungu alimkumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hakuna kitu umefanya mbaya sana yenye mtu anakuonanga wewe ni mtenda dhambi. Mtu asiye kuonyeshea kidole ati wewe ni mtenda dhambi sana. Hapana. Mtu asikutishe. Bwana Yesu asifiwe. Usitishike. Na usikae kwa uoga. Mtu amekutishia maisha ni kama yeye ni Mungu. Mtu mwenye yako na maisha yetu ni nani? Si Mungu peke yake. Wacha binadamu kukutishia nani? Haleluya. Wacha niseme hii maneno at least ikusaidie katika maisha. Kuna watu wanaishi katika uovu. Kuna watu wanaishi katika uoga. Sababu mtu fulani alimuuzia uoga mahali. Mungu anajua walio wake. Na hata kama umefanya nini, mtu asichukuenge hiyo kitu yenye ulifanya anakukumbusha kila siku. Sababu nini? Uliokoka. Hatungeweza kukukumbusha Paul mambo yenye alikuwa anaua Ukristo. Paul aliokoka na akaandika vitabu vingi sana katika Agano Jipya. Hata wewe rudia tu Mungu hivi. Ukisharudia Mungu hivi, Mungu atakubadilisha na atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Yesu, kama watu wangekuwa wazuri, Yesu angekuja. Kama watu wangekuwa wazuri, Yesu angekuja. Lakini Yesu alikuja sababu watu walikuwa na uovu. Mambo yenye ilikuwa inafanyika haikuwa mzuri. Ndio sababu ukiona mtu yoyote tunahubiri neno, sababu kwa wale ambao hawajapata neno wapate. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi wote ni wazuri, mbona makanisa zimejaa? Kupee tu mfano mmoja, toka tu hata usitoke town, toka tu Kanduyi. Ukuje tu ufike hii makutano. Makanisa ziko ngapi? Siku hizi makanisa zinashinda shule. Kwa nini? Uovu ni mwingi. Na hiyo makanisa yote bado wanahubiri neno la Mungu, lakini bado watu wako kwa uovu. Kwa nini? Mungu anajua walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua walio wake. Wacha tuangalie katika Yohana 14:21.
Andiko inasema kwamba Yohana 14:21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Yeye ashikaje amri zangu. Wewe ukishika, unajua hii Yohana ni Agano Jipya. Na amri mingi sana ziko katika Agano la Kale. Lakini hapa Yesu anatuambia nini? Yeye ambaye atashika amri zangu. Amri za Mungu ni rahisi tu.
Wakikwambia kuja kanisani, enda kanisani. Kwambia omba, omba. Imba, imba. Unajua kwa kanisa kuna watu tabaka tofauti tofauti. Kuna watu wanajua kutoa makosa. Kuna watu wanajua vile leo waimbaji wao kuimba vizuri. Na yeye ako na mdomo na ako na sauti. Kuna vile anajua leo mchungaji alikuwa chini sana. Lakini wewe ukishika neno la Mungu na ufuate amri zake, Mungu naye atakupenda, atajua wewe ndio unampenda. Kama unampenda na ukishampenda, yeye naye atakubariki. Hizi baraka ziko, lakini hizi baraka nazo unazitafuta nani? Haleluya. Baraka unafanya nini? Unazitafuta, asikutafuti wewe. Baraka zitafuti nani? Wewe ndio unazitafuta. Ukitafuta baraka utapata. Na hata pia laana ukitafuta utapata, si ni kweli? Hata laana ukitafuta utafanya nini? Unajua laana watu wanatafutanga aje? Baraka mnajua kutafuta, si ndio? Unajua kutafuta baraka? Tuko pamoja. Tunaongea kweli.
Yes.
Unajua kutafuta baraka kwanza? Wacha tuone vile unajua kutafuta laana. Wacha tuanzie kwa baraka kwanza. Mnajua kutafuta baraka? Baraka unatafuta aje?
Wa kumtolea Mungu.
Hayo, acha tukue kama wanafunzi sasa. Mtu afanye hivi na niambie basi. Beba mkono aniambie. Baraka unatafuta aje? Belinda, wacha tuanze na wewe. Baraka unatafuta aje? Good. So now uko na point. Baraka unatafuta kwa kusaidia watu wengine wenye wajiwezi. Na baraka pia unatafuta kwa kutafuta mtu mlete kanisani. Kiambia mtu Yesu anakupenda, Mungu anakupenda vile uko tu hivi. Unajua kuna wakati niliongea na msichana mwingine nikamwambia, unajua wewe Mungu anakupenda. Akaniambia unasema nini? Niambia wewe Mungu anakupenda. Ati vile niko hii mambo yenye nafanya hii Mungu ananipenda. Nikamwambia ndio sababu anakupea uhai. Ndio sababu anakupea uhai, ndio sababu huyu msichana mambo yenye alikuwa anafanya ilikuwa mambo, lakini mwambie Mungu anakupenda wewe tu vile uko. Mungu anakupenda vile uko hivyo hivyo tu vile uko, Mungu anakupenda. Ni muda tu amekupea ubadilike. Vile Paulo alipewa tu wakati akabadilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na laana pia inatafutwa. Laana pia inafanya nini? Inatafutwa. Vile niliambiwa ibada ya kwanza, niliambiwa ukiona tu mtu, mimi kwangu nikiona tu mtu yoyote anaongea kwa bishop wangu hivi, huwa natoka hapo. Sababu mimi sitaki kupata laana. Ama mtu anaongea kuhusu mtu wa Mungu, mchungaji wake, na muuliza huyo ni mchungaji wako, unaongea hivyo, natoka hapo. Kwa nini? Sitaki kupata laana. Laana unazitafuta pia. Sinakuja staili hiyo. Na kuna njia mingi pia yenye laana itakuja. Utakuwa wewe mwenyewe umenena na mdomo wako. Umeongea vibaya, basi. Au saa nyingine utajua, lakini unaona tu vitu hazifanyi katika maisha yako. Unashangaa ni nini inafanyika. Ni nini inanisumbua? Na wacha tuone, ukishatii, ukishafuata amri, nini itafanyika? Wacha tuangalie katika Saburi 5:12. Saburi 5:12.
Andiko anasema hivi katika Zaburi 5:12, maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radi kama ngao.
Ukishatii ukabarikiwa, ukishatii utabarikiwa. Hizi baraka zikuje tu bure. Baraka zikuje bure sababu umetii na umefuata kulingana, ndio utapata hizo baraka. Watu wengi sisi tunataka tupate shortcut, lakini shortcut hakuna. You have to do what? Lazima ufuate vile Biblia inasema, utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atabarikiwa. Sema nitabarikiwa. Nitabarikiwa. Mungu nibariki leo. Mwezi huu na mwaka huu Mungu nibariki. Bariki watoto wangu.
Ongea na nguvu. Ukiongea na nguvu utabarikiwa. Kitu muhimu sana katika maisha yetu, tuwe tunajitakasa. Ni kitu muhimu sana. Watu wengi hawajui, anaenda tu kwa magoti anaanza kuomba Mungu nipei, Mungu nipei, lakini umejitakaza. Unajua tu vizuri umefanya dhambi, umefanya hii, umefanya hii, umejitakaza kweli. Wengi maombi yetu inakuwaga tu mimi, mimi, mimi. Kama umeextend kidogo ni watoto, hata wengine wanasahau kuombea bwana ama bibi, mke ama mume wake. Ikienda kidogo ni mtoto. Lakini ni muhimu sana ujitakaze. Takaza nafsi yako. Jitakaze. Before uanze kuuliza Mungu nipei, Mungu nipei, kitu cha kwanza ukienda kwa makoti yako, jitakaze. Mwambie Mungu, mimi ni mtenda dhambi. Najua nimefanya hii, najua nimefanya hii, najua nimefanya hii. Unajua kuona tu hivi na utamani, unajua ni dhambi. Unajua hivi tayari ni dhambi, unafaa ujitakaze. Unajua watu fikiria kutusi mtu ndio dhambi. Kuona tu na utamani ni dhambi tayari. Kitakaze. Ukienda mbele za Mungu ukiomba Mungu ndio aanze kuomba baraka, ndio aanze kuomba kitu unataka, kitakaze. Takaza nafsi yako. Mwambie Mungu, najua mimi mtenda dhambi. Kitakaze. Ukishajitakaza, Mungu naye atakupea baraka zenye amekuwekea. Wacha tuangalie katika Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 7:1.
Maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili 7:1, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakaze nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Tufanye nini? Biblia inatuambia nini? Tujitakaze, jitakaze kwanza. Kuna watu wanaanza tu kuomba, anaenda tu anaanza kuomba, kazi yake ni kuomba tu, Mungu nipee. Hata kushukurani peke yake hana. Mungu amepe. Unajua hata kama umelala njaa uko hai. Hata kama mtoto wako amekosa school fees, lakini huyo mtoto hajaenda hospitali. Unajua kuna watu wenye hawana pesa na ni wagonjwa, na hawana school fees na ni wagonjwa. Lakini wewe saa zingine umegonjeka malaria tu, lakini hujalala njaa. Yaani hata chakula iko lakini hauna appetite. Jitakaze. Takaza nafsi yako. Ukitakasa nafsi yako na ndio uanze kuomba, Mungu atakupea. Na niwaambie jinsi ya kuomba. Na nashinda nikirudia hii, ombeni ukimaanisha. Kama umelala usiku, usiombee kwa kitanda, toka kwa kitanda. Huwezi pata baraka katika comfort zone. Ati wewe uko comfort kwa blanketi umejifunika na unaomba Mungu akupee baraka. Toka kwa blanketi, piga magoti chini. Kama huwezi piga magoti, simama, weka mikono. Kama huwezi weka mikono juu, hata afadhali usimame wima. Omba Mungu. Anza kwanza kujitakaza. Tengeneza maisha yako. Unajua wewe ni mtenda dhambi, unajua umefanya hii, umefanya hii, umefanya hii. Hata kwa roho umewaza vibaya. Hata kuwaza tu ni dhambi. Wacha hata kuongea, kuwaza. Umewaza tu kitu mbaya. Tayari hiyo ni dhambi. Haleluya. Tayari hiyo ni nini? Ni dhambi. Haleluya. Jitakaze. Bwana Yesu asifiwe. Jitakaze. Haleluya. Jitakaze. Anza na jitakaze kwanza. Ukiomba jitakaze. Haleluya. Jitakaze. Na tena nataka niwaambie hivi. Mungu mtafute kwa bidii. Kuna mama ambaye mtoto wake alikuwa mgonjwa sana. Alienda kuongea na Yesu. Na wakati aliongea na yeye, aliongea maneno yote ikaisha. Lakini baadaye Yesu alimwambia mtoto wako amepona. Wale walikuwa kwa kesha niliwaonyesha hiyo kitabu na tukasoma. Sababu muda tutaenda hapo. Wacha tusome Waibrania 12:14. Tafuteni Mungu kwa bidii.
Na uwe na amani na watu wote. Tafuta Mungu. Utafute Mungu kijuujuu, tafuta kwa bidii. Kwa bidii.
Andiko nasema hivi katika Waebrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Kuwa na bidii kutafuta Mungu. Na pia wewe usikuje kanisani unataka ukuwe na amani na watu wa kanisani na jirani yako hata msalimiani. Hapana. Sababu Biblia inatuambia nini? Penda jirani yako vile
Unajipenda mwenyewe.
kuwa na amani, ndio utapata hiyo baraka. Kuna wengine hata kwa family, ndugu na ndugu wasalimiani, dada na dada wasalimiani, lakini wewe unataka amani na Mungu. Kwanza tengeneza hii amani, na kama wamekataa, wewe fanya upande yako, mwambie ndugu, dada, pole, nilikukosea, naomba unisamehe. Yeye akikubali akose kukubali, ufanye nini? Wewe umefanya kazi upande wako, umemaliza. Ingine utamalizana na Mungu. Haleluya. Kuwa na amani, tafuta Mungu kwa bidii. Hii ilikuwa kipengele cha kwanza, tembea katika utukufu wa Mungu, utafurahia kibali cha Mungu. Wacha tuangalie kipengele cha pili tukimalizia. Uwe na bidii katika kazi ya Mungu. Unajua watu wengine hatuna bidii kwa kazi ya Mungu. Hatuna bidii. Lakini baraka unataka upate na bidii. Lakini kutafuta kazi ya Mungu, kutafuta uso wa Mungu hauna bidii. Biblia inasema hivi katika Wagalatia 6:8 na 9. Ukipanda kwa mwili utavuna kwa mwili. Ukipanda kwa roho utavuna kwa roho. Ile bidii ambayo unafanya hivyo ndio utapokea. Haleluya. Hiyo bidii tu yenye unafanya ndio vile utapokea. And that's why ukisoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu 6:38 anasema, give shall be given back to you in good measure, pressed down, shaken together. What you give is what will come back to you. Sasa kama uko na bidii ya kupata hiyo, umefika hapo Galatia 6:8, 9.
Maandiko yanasema kwamba maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. 9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Bwana Yesu asifiwe. Usichoke hata kama umefanya bidii hapa kanisani, oh wewe ndio unafanyanga tu hii, wewe ndio, usichoke. Utavuna. Kuna matunda utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matunda utavuna. Mungu atakuwezesha. Utavuna. Na wakati utavuna, huyo mwenye alikuwa anakucheka ama huyo alikuwa anasema na huyu anaenda kanisani, na mbona ako hivi, mbona ako hivi? Siku ile utavuna, huyo ndiye atakuwa wa kwanza kuja kusema nimeona hii, nimeona hii. Wao wanajua kuona sana. Hao wenye wanajua kukejeli. Sasa hiyo unabarikiwa, au ndio tena wanakuwa na bidii sana tena kuja kuambia, tumesikia umefanya hivi, tumesikia umefanya hivi, kwa nini? Ukishafaulu. Petro wa kwanza 2:5. Petro wa kwanza 2:5. Kuwa na bidii hiyo, kuwe unatoa dhabihu.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Haya, tuangalie katika, wacha tumalizie tu hapa Mathayo 6:6. Tujue jinsi ya kuomba. Jinsi tu ya kuomba. Kama uko nyumbani kwako, unaomba aje? Wacha tuangalie jinsi ya kuomba. Mathayo 6:6.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia katika nyumba yako, ndio sababu niliwaambia ukitaka kuomba mzuri, maombi mzuri, uko serious na Mungu, simu yako kama unajua inapigwa kila saa, zima ama weka silent ama iweke kwa room yenye utasikia. Si sasa hilo unaomba, simu inalia, unachukua unasahau kitu ulikuwa unaomba. Hiyo hakuna seriousness. Ingia kwa nyumba yako, omba kwa bidii, na ukiomba Biblia inatuambia ufunge nini? Mlango. Yaani mtu asikuletee disturbance, akusumbue kwa mlango na pisha na wewe unaomba. Simu inalia na wewe unaomba. Sasa hilo unamaliza kuongea kwa simu nyingine, unajua shetani naye pia ako na mission yake. Sasa hilo unamfika katikati kuomba simu na ukireceive bad news. Hiyo maombi itaishia hapo. Lakini ukitenga wakati wako, funga mlango, weka simu yako mbali, enda uombe ukimaanisha. Hiyo ndio jinsi ya kuomba. Useme tu mimi naomba, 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 naomba. Hata kanisani. Unapata tuko kanisani lakini mtu ako Facebook. Uko kanisani lakini mtu ako kwa message. Ukitoka kanisani hapa hata ukiuliza kwenye umetoka kanisani, walisoma kitabu gani, haukumbuki hata moja. Haleluya. Haukumbuki hata moja. Nikiuliza tu saa hii, hata hii topic inafunza inaitwa nini? Haukumbuki. Kwa nini? Uko mwili uko kanisani lakini akili haiko. Kuna mtu aliniambia, basi unajua mimi nashikanga tu vitu kwa kichwa. Hata kama sina pahali pa kuandika lakini nashika. Utashika lakini utashika for how long? Utashika kwa muda gani? Hiyo vitu utashika kwa muda gani? Ndio sababu wanasema kuwa na mahali pa kudocument, kuandika. Ndio utaenda na ukumbuke kuna kitu itakukumbusha. Niliwaambia siku nyingine, kama nikali kijana mdogo, nilikuwa youth pastor. Nilikuwa Nairobi. Na ilikuwa sijawahi fanya ibada ya maziko ama burial. Na ilisemekana sasa pastor wote hawako. Yaani jaribu imagine Pastor Nixon hayuko, mimi siyuko. Sasa Mika ndio hapa hapa. Na mimi napigia Mika naambia sasa bado niko Amerika. Nasikia kuna matanga kanisani na pastor fulani ameenda mahali fulani, wewe ndio ufanye hiyo burial. Sijawahi fanya. Nilipigiwa simu saa 3 ya usiku na burial ni kesho. Nilikuwa najua assistant pastor atakuja. Mimi nilikuwa youth pastor. Wakaniambia you are number 3 in command. Sasa enda ufanye hiyo burial. Unajua hiyo usiku sikulala. Nilikuwa najaribu kufikiria vile unafanyanga mchanga kwa mchanga, ni scripture gani? Yaani ukienda ndio ufike kwa mwili, ndio utoe mwili kwa nyumba, ndio upeleke penye. Na kwa scripture sikulala hiyo siku. Nikasema kumbe mtu akifanya kitu sasa ile anafanya unaona ni rahisi, pewa wewe. Nakwambia ni transnight the whole night, nilikuwa na transnight. Kuangalia scripture nijaribu kufikiria vile nitafika hapo, sababu wanangoja kanisa ifike kwanza. Najua hii kanisa ilikuwa ya watu wengi, hiyo kanisa ilikuwa na watu 7,000. Na wamechukua pasi 3 zinaenda kwa hiyo mazishi. Mimi nimepewa gari private car yangu na watu wenye naenda nao. Tunaenda Central. Nakwambia ni vizuri kudocument. Na nilikuwa nasema, na nilikuwa naendanga hizi vitu, mbona sikuwa naandika? Kwa hiyo siku nimepewa manual, hata kama hiyo manual umepewa, kama hujasoma hiyo vitu ni shida. Unasemanga unajua Biblia. Utafika huko nani una stammer. Kwa nini? Document. Ulearn kitu. At least kila mahali chukua kitu, chukua kitu. Utapatikana siku moja huko hapo peke yako. Haleluya. Siku moja tulikuwa hapa na Salome peke yake. Alikuwa anasema hajui kuimba praise. Nafikiri hiyo siku ndio Salome alianza kuimba praise. Tulikuwa hapa hakuna waimbaji, mimi na yeye wawili. Asubuhi baada ya kwanza. Anaimba praise, mimi na back up yeye. Alisema hajaimba praise, ati yeye anaimbaga tu worship. Na kwanza hiyo siku neema ya praise ilishuka. Ama ni aje? Ama ni aje Salome zilishuka? Siku hizo naimba praise. Haleluya. Kuna wakati utapatikana mahali peke yako. Huyu kijana ameenda, sijui ameenda wapi nani? Dennis. Dennis jana aliniambia, "Pastor, Mimi kanisa yenye imekuwa sijawahi imba, kanisa naimbanga lakini naimbanga worship. Aliniambia hapa jana, tulikaa naye hapa sana. Watu tulituacha hapa. Tuliwachana hapa na hiyo nani saa 2:30. Akaniambia tu life yake. Anasema kanisa yenye alikuwa hakuwa naimba praise, na kama alikuwa naimba worship ilikuwa yeye ndiye anaanzisha, sababu yeye ni junior. Sasa anaanzisha naimba 2 minutes. Walikuwa wanampea worship ya 2 minutes. Lakini hapo msa anaimba praise. Sasa amegrow. Ameniambia jana hiyo break niamwambia sasa mimi alikuwa ameniambia jana. Alikuwa amekuja huko kwa attachment na anafaa arudi sasa penye alikuwa na amesema, lakini umekuwa hii kanisa imekuwa kwa ya baraka kwangu, sababu penye naenda huko hata mimi naenda kung'ara. Sasa mimi naimba praise. Naimba worship na unganisha na praise na naimba vizuri. Kuna kitu lazima ulale. Na here in integrity you are, na huwa napea mtu kila mtu chance. Sababu naamini in integrity kila mtu anaweza kufanya kitu. Hakuna mtu hawezi kufanya kitu. Last time tulipea msichana tu Doreen, alihubiri vizuri sana. Nani alikuwa hapo? Alihubiri vizuri bwana. Sasa unajua, which means kila mtu anafanya kitu. Ni yeye tu hajajitolea, si ndio? Lakini unafanya. Confidence. Youth service inakuja, mimi utakuwa pastor huyo in service. Alafu first service tunapea believe. Si ndio? Alafu hiyo youth nyingine tunapea mwingine. Nataka watu wa grow, msipate at the same level. Sawa? Nataka watu wa grow bana. Nataka watu wa grow. Ukisimama hapo, siku unatoka hapa, utaona hakuna kitu tunafanya. Tuko wachache, lakini siku utatoka na uende pahali na wakupee nafasi hivi, wataona there is something in you na utakuwa umebuild kitu hapa. In this small church you are seeing. Hallelujah. Na kuomba Mungu akufungulie njia. Haya, leteni watu kwa ya tatu, leteni watu kwa Mungu. Kuna mtu huwezi omba, labda hujui kuomba vizuri ama hujui kuhubiria mtu, lakini kuambia tu mtu tuende kanisani unaweza shindwa kweli. Unaweza shindwa. Haya, tusome hii scripture. Yohana 15. Tusome tu mstari wa kwanza na wa pili. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa kwanza na wa pili. Tumalizia hapo.
Maandiko yanasema katika Yohana 15:1-2, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukijua wewe, yani wewe hakuna mtu umeileta kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujaileta mtu kanisani, mimi nilikuja niripoti hapa 2024 Januari tarehe 8. Nikianza kuishi Bungoma. Nilikuwa nakuja tu nikienda. Nikikuja hii kanisa nilianza peke yangu. Hatukuwa na mtu hapa. Nilisema kwa hii barabara nikileta watu kanisani. Karibu kanisani, karibu kanisani, karibu kanisani. Wengine wakaanza kuniambia, na hii kanisa gani inakaa NGO? Niliambiwa maneno mengi sana. Hapa. Nitengeneza flyers nikisimama hapa peke yangu hivi. Nilikuwa nakuja nakaa hapa naomba. Nilikuwa natoka Eldoret saa 12 asubuhi, saa 2 niko hapa. Pika makoti hapa naomba, naomba, naomba mpaka saa 6, saa 7. Nikishamaliza hivyo naenda hapo kwa barabara. Naanza kukaribisha watu kanisani. Karibu kanisani. Karibu kanisani. Napewa flyers. Yaani watu wako na madharau nani? Mtu anapewa tu flyers hata hajasoma na anakuja hivi, akifika hapo naona ameitupa chini. Na nimemwangalia tu. Lazima ukuwe na uvumilivu. Mwingine mimi sikuwa najua kaburi iko hapa. Mwingine nampea nini hapa? Yaani hata hakusoma, nampea tu hivi na anaendelea tu kuenda na anafanya tu hivi. Anaiachilia. Sikushushwa roho. Nikasema Mungu wewe mwenyewe ndio ulinituma hapa na uko na sababu. Niko hapa.
Unajua saa zingine hata nikikaa hivi nikiona tu watu wawili watatu, hii roho yangu inafurahi. Kama nilikuwa peke yangu hapa napiga magoti hapa peke yangu nalilia Mungu, naambia Mungu. For the first time nilikuwa navaa long 36. Nirudi kaanza kuvaa 33. Long zangu nilikuja nazo zote, hata kuna yenye inanitosha sasa. Nilikuwa navaa long 36. Lakini rudi up to 33. Mkiona nguo nilikuwa nazo nimenunuanga tu nikiwa huko. Zenye nilikuja nazo nitoshi. Hata suti sivaangi sababu ndakaka tu. I labored on the mountain. Nililabor. Yaani nilikuwa nasema nisikonde mpaka miguu sababu viatu ni expensive kununua. Viatu ni makisha. Longi na shati hii ni viatu. Mguu ikukonda, sikuchange. Sikuchange viatu. Haleluya. Naomba na hata mimi na yaani nikiona tu hivi, ona vile naona tu hivi. Yaani naona tu Beini amekaa hapa, Irene ako hapa, naona Saloma hapo, naona Jerry, naona I'm just happy. I'm just happy and very grateful for you. Wacha niwaambie, nafurahi tu kuwaona. The time I was here, na wale walikuwa kwa kesha niliwaambia. After tumefanya vitu zote, tuko kwa meeting kesho yake mimi ndio waniwaachilie nikuje huku sasa. Kaniambia sasa pastor, wewe tutatuhubirie kesho tusikie mahubiri yako ya mwisho ukienda Bungoma. In a leaders meeting. Alafu one of the leaders anaitwa church chairman kanisa yetu ya Eldoret. Akasimama akasema, just the point of may I know. Kaniuliza, pastor, we have spent a lot of money in Bungoma church just for it to stand. If you go there and things will not work, what will happen? Ukiwa utajibu aje? Si mtu anipee jibu ndani. Yaani tumeweka pesa kwa hiyo kanisa, tumelipa miezi 6. Tumeenda tumetengeneza, tumedemolish, tumetengeneza, watu wametoroka na pesa. Unaona hii building hii kuisha, kuna mtu alitoroka na pesa. Tiles hatukumaliza, kuna mtu alienda na pesa. Tumespend. Na hiyo sasa pesa kidogo, nikiwaambia mtashangaa sana. Kuna mtu alitoroka na 325,000. When you are starting this church. Because they took advantage, I was not here. I was operating from Eldoret. Kwa tunakuja natengeneza tu. Sasa nimepata mfundi around. Ambia mtanifanyia hii, mtanifanyia hii, tutafanya. So chairman wa Eldoret Church akaamuka akaniuliza by then, tumeweka pesa mingi sana kwa hiyo kanisa ya Bungoma na haijaanza. Sasa pastor ukienda huko hiyo kanisa ikatae ikose kukua, itakuwa aje? Utajibu aje? Na nimetaka tu mtu anijibie hiyo swali. Mzee nani anijibie? Bwana Jerry nijibie hiyo swali. Ukiwa wewe utajibu aje ukiulizwa hivyo? Naenda na jenda. Eh?
Jaribu tu.
Ati?
Ujaribu tu.
Utajaribu. Salome wewe. Eh? Aya, Mama Angela wewe tujibie, wewe ni millennium au Gen Z wanasema kujaribu. Eh?
Lazima tutajikakamua, huwezi kufa moyo.
Mimi niwaambia neema ya Mungu itatosha. That's what I say. Nilijibu tu hivyo. Neema ya Mungu ifanye nini? Itatosha. He expects some paragraph from me. Lakini nilijibu one word. Neema ya Mungu itatosha. Leo ni siku yetu ya shukurani. Kwa nini unapeana shukurani? Shukurani napeana kwa sababu Mungu alituambia kwa kila jambo tuwe tunatoa shukurani. Katika Yeremia 30 mlango wa 30 na aya yake ndogo ya 19 na 20. Mungu anasema tupeane shukurani. Na nataka niwapee tu mfano wa watu kwa Biblia Ambao walikuwa na ugonjwa wa ukoma, na mmoja peke yake alirudi akaambia Yesu shukrani. Arudi kwa Mungu amwambia Mungu, nashukuru kwa kuponya. Lakini wao watu walikuwa 10, ni mmoja peke yake alirudi kuambia Mungu, Yesu nimeshukuru. Ndio sababu tukasema katika kanisa Integrity tuwe tunarudia Mungu na shukurani kila Jumapili ya mwisho wa mwezi. Sababu watu wengi Mungu amewatendea mambo, mtasahau. Sababu sisi ni binadamu, tunasahau. Lakini tulisema tuwe kukumbuka Mungu kwa shukurani kwa yale ambayo hata kama hakuna kitu umefaulu, lakini at least wewe ni mzima. Hata kama uligonjeka hukukufa. Sababu si ati watu hawakukufa. Hata leo watu wamekufa, lakini wewe uko hai. Watoto wako wako sawa. Hata kama umekosa chakula, lakini kuna kitu ambacho unaweza ambia Mungu shukurani. Si ni kweli? Haleluya. Ni ukweli ama si ukweli? Si kuna kitu unaweza ambia Mungu shukurani? Yes. Ndio sababu sisi Integrity tunafanya ibada ya shukurani. Tusome Yeremia 30:19-20. Umefika hapo? Haya, mwenye amefika hapa tusomee bana. Sema uko na Biblia ya Kiswahili bana.
Maandiko yanasema kwamba tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge.
Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi na Mungu na shukurani, yeye atakuzidisha, hutakuwa mnyonge. Yale ambayo imekupitia yote, sababu Biblia inasema kila kitu fanya nini? Rudi kwake na shukurani. Rudi kwa Mungu na shukurani. Haleluya. Rudi kwa Mungu na shukurani. Usifikirie ni kawaida. Hapana, si kawaida. Ati wewe kuamka tu na kukuja ati ni kawaida. Si kawaida nani? Kuna watu waliamka leo na hata bila tuongee hivi hawako. Lakini waliamka asubuhi. Rudi kwa Mungu na shukurani. Na tena Biblia inatuambia, Mish, utafutie Mhubiri. Nani mwingine ako na Biblia ya Kiswahili? Roho uko na Biblia ya Kiswahili? Haujapata bado? Nani ako na Biblia ya Kiswahili? Mhubiri, tusomee Mhubiri 7:8. Ni heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo wake. Hii Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 7. Tumefika mwisho wa mwezi wa 7. Nafaa tushukuru Mungu vile mwezi ilianza mpaka inaenda kuisha. Hata kama kuna changamoto ulipitia, lakini uko sawa. Mhubiri 7:8. Umefika hapo? Tusomee haraka haraka.
Mhubiri 7:8 nasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Wakati tulianza huu mwezi hatukujua. Wacha kurekodi hiyo nani. Wachia hapo. Hatukujua kuwa tutafika mwisho.